Mtakuwa mnakumbuka vizuri kabisa kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatilia hapa kwenye chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwaafrika, niliwaambia vita vina mambo mengi na tutashuhudia mambo mengi kwenye swala la vita, hasa hapo Mashariki ya Kati. Sasa kwa taarifa zilizoko kutokea huko kwenye uwanja wa vita, maana unajua ni miezi 4 sasa, tumeingia kwenye mwezi wa 5, ni nani stop, mbele daima, nyuma mwiko, na vita bado vinaendelea, na vita vimeendelea kuchukua sura tofauti tofauti. Lakini bado tunarudi pale pale tu kusema Marekani ana ushetani, ni shetani namba 1, lakini Israeli nafikiria atakuwa anafuatia hapo nyuma kwa sababu ya kuua watu wasiokuwa na hatia. Na mimi kumbuka, hapa ni mchambuzi tu wa mambo yanayoendelea duniani. Naomba usiniingize kwenye mambo yako ya kiroho. Ukiniingiza huko kwenye mambo ya kiroho ndo hapo naambiwaga mwalimu wa uchochezi. Sasa sijui namchochea nani au sijui nimepiganisha pande zipi ili ziendelee kupigana. Kwa unakuja kugundua ni watu tuna maneno yao. Lakini maneno hatuyajali. Maneno yangekuwa ni maneno basi yangekuwa shatutoboa toboa na mimi ningekuwa shatoboka toboka kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa ninavyokuambia kuwa vita vina mambo mengi, kuna hivi vikosi ambavyo vinapigana pale frontline kule Gaza, na hivi vikosi nitakuwa naongelea ni vikosi vya Israeli, sio vikosi vya Gaza, kwa sababu Gaza kule tunajua kuna kikosi kimoja hatari sana ambacho kinajulikana kama Al-Qassam Brigade. Lakini huku upande wa Israeli kuna vikosi, kuna kikosi kama vile GIVATI Brigade, lakini kuna kikosi kingine kile kinaitwaje, jina lake na sawa, lakini nitakumbuka nitakuambia. Na kinaitwaje jamani kile kikosi ambacho ndo kinaaminika kuwa ni kikosi hatari sana kwenye upande wa jeshi la Israeli au IDF, maana kirefu cha IDF ni Israel Defense Forces. Kwa hiyo sasa hiki kikosi cha Givati kimegoma kwenda kupigana huko Gaza. Kikosi cha Givati kimegoma kwenda kupigana huko Gaza. Na walichogoma wamesema kwa sababu matakwa yao hayajatekelezeka. Na matakwa yenyewe ni kuwa wamesema wana tatizo la afya ya akili, lakini pia na miili yao. Kwa hiyo walitaka wapate muda wa kwenda kuenjoy kabla hawajarudi tena mara nyingine tena wapi huko kwenye kupigana vita. Na kama mnakumbuka niliwahi kuwaambia hapa tena na nawaambia tena, na mtu mwingine atabisha, lakini nenda kaangalia we mwenyewe kwenye mtandao kuwa taifa la Israeli ili la sasa ili ni kabila la 13, ni nje kabisa na yale makabila 12 ya mzee Yakobo, kwa sababu yale makabila 12 ya mzee Yakobo yalikuwa ni watu wanaofuata maadili tofauti na hili taifa la sasa lililoko, kwa sababu hili tamaduni zote ni za Ulaya, sio za taifa teule la Mungu. Ni za Ulaya hizi nini, hizi tamaduni zao. Kwa hiyo ndani ya jeshi hili la Israeli pia kuna mashoga. Ndani ya jeshi la Israeli, yani unaonaga haya mambo ambayo wana entertain hao watu wa Ulaya huko, mambo wanayokuja kutuambia huko kuwa ruhusuni mapenzi ya jinsia moja. Ndani ya jeshi la Israeli wako watu wa namna hiyo, na wako watu wanavishana kabisa pete, wanavalishana. Hizi sio propaganda. Naomba nenda ukafuatilie we mwenyewe, nenda hata kwenye Google we mwenyewe utaona, kwa sababu ni picha ziko tu, watu wanafanya hivyo. Kwa sababu sasa hawa ni watu wako laini laini, ni kwa sababu watu ambao hawajazoea hiyo mikiki mikiki, ni watu hawajazoea hizo nginja nginja. Sasa nani stop mapigano miezi 4 wanapigana na wazee wa Gaza, na wazee wa Gaza wale wao wenyewe hao askari wa IDF walikiri kuwa hawa jamaa ni mizimu, kwa sababu wakianza kupigana wanapigana nani stop. Wakianza kupigana yani hawaachi hawa jamaa au wa Gaza, wazee wa Gaza. Kwa hiyo sasa unaona hawa wanataka kuwa wapate muda wa kuenjoy, Wapate muda wa kufurahia ili afya yao ya akili iweze kurudi vizuri. Na mnakumbuka vizuri kuwa hawa askari waliokuwa wanapigana kule Gaza, wengi wao wanakuambia wamepata kwanza ulemavu wa viungo, lakini ukiachana na ulemavu wa viungo, wengi wao wamepata tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo manake hiki wanachokiomba ni kitu cha ukweli kabisa, kwa sababu hawajazoea hivyo. Wao wamezoea tu kulinda linda mipaka, lakini sio kuingia front alafu kwenda kukutana na adui aina ya hawa Hamas, wazee wa Gaza, kwa sababu hao wazee wa Gaza wao hawa wenyewe hawa IDF wanakiri kuwa hii ni mizimu tunayopigana nayo, ni mizimu ambayo kwa kweli haionekani. Kwa hiyo ndio maana sasa, kwa sababu ya hilo tatizo wamegoma. Hii inaitwa GIVATI BRIGADE kutokea kwenye jeshi la nini, jeshi la Israeli. Kwa hiyo wamewagomea wale makamanda wao na wamesema wao hawaingii kwenda kupigana. Unaona vita namna vinavyoendelea kuchukua sura tofauti. Wakati Netanyahu anatangaza operation huku Rafah, operation mpya ambayo wanaingia sasa huko kwa miguu, hii GIVATI BRIGADE wao wanakataa, wanasema sisi hatuendi kwa sababu matakwa yetu hayajasikilizwa. Na ukumbuke wale ni binadamu, wale sio mashine zile. Na hapa nikiwa naongea nikawa nasema kuwa tunaombea hapo kuwe na amani. Yani wasipigane kwa sababu haya ndio matokeo yake. Ndio matokeo yake haya. Vijana wamegoma, vijana wamekataa, vijana wamesema hapana, hatuendi kupigana kwa sababu matakwa yetu hayajasikilizwa, kwa sababu tunahitaji tuweze kurefresh. Hebu wewe imagine, yani watu wako, taifa liko katikati ya vita, taifa liko linapigana, taifa liko yani maana Netanyahu anasema tunalinda nini ardhi yetu, tunalinda taifa letu ambalo ni taifa la urithi kutokea miaka hiyo, na amesema ni muhimu sana, na amewakumbusha watu wale wasomaji wa Biblia watakuwa wanaelewa Waamaleki ambao Sauli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza pale, Nabii Samueli alimuagiza Sauli kwenda kuwaua Waamaleki, alafu Sauli akaenda kuwaua wote, akamleta mfalme Agagi, yule alikuwa mfalme wa Amaleki kule, akaja naye huko. Sasa mpaka Sauli, Nabii Samueli mwenyewe ndo anaenda anamuua yule mfalme. Kwa hiyo sasa huyu Netanyahu anawakumbusha Wayahudi, anasema kumbukeni Waamaleki walivyotia kikwazo au walivyowazuia babu zetu wa Israeli. Kwa ni lazima tuweze kuhakikisha. Sasa sijui hawa wa Palestina ndio Waamaleki wenyewe, nafikiri yeye ndo ametafsiri hivyo. Lakini unaona wakati yuko katikati hivi ya vita, huku kuna vijana, hiki kikosi ambacho wanakitegemea, kikosi hiki kinakataa, kikosi hiki kinagoma, kikosi hiki kinasema hatuendi kupigana kwa sababu matakwa yetu hayajasikilizwa. Yaani katikati ya vita wao wanataka wakaenjoy. Ni watu hawajazoea shida, ni watu hao wamezoea kula raha, watu hao hawajazoea hiyo mikiki mikiki. Ndio maana sasa nani stop miezi 4 watu wako wanapigana. Yaani miezi halafu bado tena waziri mkuu anaongeza tena operesheni nyingine iendelee kufanyika kule Rafah. Ndio maana wamesema msipoturuhusu tuende tukapumzike. Sasa unakaa unajiuliza, wakati nyinyi mnaenda kupumzika, nyinyi vijana wa Netanyahu mnataka mwende mkapumzike, taifa litakuwa kwenye wakati gani? Au nchi ya Israeli itakuwa kwenye wakati gani? Ndio hii sasa unaona vijana wenu hawa, vijana wenu wa Kiyahudi, hiki kikosi ambacho kinajulikana kama GIVATI BRIGADE, wao wamesema wanataka waende wakapumzike, hawataki maneno na mtu. Ndicho walichokiongea au ndicho walichokisema. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, ndivyo mambo yanavyoenda huko au yanavyoendelea huko kwenye uwanja wa vita. Vijana wanagoma, walizoea kula raha, sasa wameingia kuzimu. Wameingia ile nasemaga nyumba ya shetani, mwenda wazimu kaingiaje? Wameingia huko, wamekutana nacho. Sasa wanasema tunataka tuende tukaenjoy kwanza, tukarefresh. Ndio kauli wameitumia sasa, tuka refresh akili kwanza, alafu ili mambo yaweze kukaa vizuri. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Asanteni sana ndugu zangu.